Karibu tena mtazamaji kwenye makala ya Mirindimo juma hili. Mwanahabari Lofty Matambo akutana na vituko vya mwanamuziki Embarambamba wakati simulizi za sakata ya KEMSA tukiambiwa tenda hizo watu hupata kwa maombi wala si uchawi. Wakati huo huo tukielezwa Rashid Echesa alikuwa akimsaidia afisa wa IEBC sio kumzaba kofi. Mark Namaswa na mseto wa vituko vya wiki kwenye makala yapendayo ya Mirindimo.
Ngai kwarusia ogotara oko kare gotara wa Ngai kwarusia ogotara oko kare gotara wa tareta
Naam, kwa desturi za Afrika ukionekana na vituko kama hivi watasema wewe ni mlozi wa usiku.
kwarusia obosegi obo ayokorwana wa.
Na kumbe Lofty Matambo siku hizi amejiunga na kikosi hiki.
Huyu jamani mtu timamu na akili zake na anafanya kazi nzuri sana.
Ah, Matambo. Na hivi visanga vyote.
Anapiga injili, vifungu vya Biblia navyo anakuhubiria mpaka kama hujaokoka utaokoka.
Okay.
Wapi kelele ya Mwenyezi Mungu kama umeona kitu?
Ndio tumeona, lakini tumeona ng'ombe. Sasa mambo ya Matungu yamefika kotini. Video inaonyesha Echesa akichukua maski na kuweka kofi wa wakili Cliff Ombeta anatueleza hao ni marafiki walikuwa wakisaidiana tu.
You saw our client was very friendly with the people that he was talking to. Nobody was slapped. If you have seen any slap, that is an imagination.
Okay.
If you are in a crowd where people are and you are seeing somebody is not putting on a mask, like right now, if you try to correct me to put on my mask, and then somebody says you slapped me, then you see that is contentious.
Ni sawa tu. Sasa mambo ya tenda za KEMSA sio mambo hivi hivi. Ukitaka tenda nzito nzito, jipange kiroho.
I prayed about it, and I can tell you without fear that actually it is God who directed me there.
Okay.
There is vaccines coming into Kenya.
Ehe.
Why haven't you prayed so that you get vaccines contracts from KEMSA?
To be sincere, I've been thinking about it.
Okay.
Mmesahau handshake. Wengine wetu bado.
Tumeona mamidia wakiongea ati handshake imepasuka.
Oh.
Nataka kuambia wale wanasema hivyo, handshake haipasuki.
Na wanaofunga Mirindimo ni walimu wa kaunti ya Turkana. Wanasema chanjo ya korona ianze na viongozi.
We want them to start Mutahi Kagwe. In fact, Mutahi Kagwe, he cannot talk about COVID-19 if he's not vaccinated.
Kumbe
The first casualty to be vaccinated.
Wapi kelele ya Mwenyezi Mungu kama umeona kitu?
Mark Namaswa, Mirindimo.
Solomon.